Kati ya taarifa ambayo inasambaa kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na sakata zima ambalo linazungumzwa la Clement Mzize na ofa mbalimbali ambavyo zilikuja mezani kwa Young Africans, lakini kwa upande wa Yanga hawakuzikubali ofa hizo. Clement Mzize alipata ofa nyingi zaidi ikiwemo klabu ya Wydad Casablanca kuweza kutoa kunako viunga hivyo, lakini kwa upande wa Young Africans hawakurespond maombi ya mazungumzo kwa vilabu hivyo kuhusiana na Clement Mzize kuweza kuondoka kunako viunga vya Young Africans kwa sababu bado walikuwa wanamhitaji kuendelea kuwa naye kunako kikosi chake. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka na kuweka wazi malengo makubwa ya Yanga sasa hivi ni kuendelea kuhakikisha kwamba wanabakisha wachezaji bora kunako klabu yao, sio kuruhusu wachezaji kuweza kuondoka kuendelea kuanza upya kutengeneza kikosi, kwa sababu ameweka wazi sio tu ofa ya Clement Mzize bali ofa nyingi sana zilikuja mezani, kama ambavyo pia alizungumza rais wa Yanga. Alisema kulikuwa kuna ofa ya Djigui Diarra, goalkeeper huyu, kulikuwa kuna ofa ya Yao Kouassi Tora, kulikuwa kuna ofa ya tunafahamu pia ya Stephane Aziz Ki, lakini kama Yanga wana malengo yao makubwa ambao wanahitaji kuyafikia, hivyo wanafanya vyema au wanafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wanawabakiza wachezaji muhimu kunako kikosi chao. Kila mmoja na maoni yake kuhusiana na namna ambavyo ofa zinakuja kwa Clement Mzize na Yanga wanaamua kuachana nazo hizo ofa. Kila mmoja na maoni yake. Wengi wanatamani kuona kwamba Clement Mzize angetoka kunako nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kuendelea kupush na kuhakikisha kwamba analisogeza karia yake katika kimataifa zaidi. Kila mmoja na maoni yake, lakini Yanga pia wana mitazamo yao, na taarifa ambayo ipo ni kwamba Yanga tayari walikwisha kuongeza mkataba na Clement Mzize licha ya kwamba hawakutoa taarifa yoyote, lakini tayari Mzize ameongeza mkataba. Alikuwa amesaliwa na mkataba wa mwaka mmoja, hivyo Yanga tayari wamekwisha kuongeza mkataba. Kama kuna biashara yoyote ambayo Yanga wataona ni muda sahihi sasa kuweza kuifanya juu ya Mzize, basi wataweza kuifanya, lakini kwa sasa hivi ofa zote wameweza kuziweka pembeni kwanza kuhusiana na wachezaji wao muhimu, kwa sababu ya malengo makubwa ambayo wako nayo, na kubwa zaidi walitangaza wanahitaji kushusha vyuma vingine viwili kunako dirisha dogo la usajili, hivyo lengo lao ni kuboresha zaidi na sio kuendelea kupunguza ubora kunako kikosi chao. Maoni yako ni yapi? Tujuze. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.